Kamilisha methali zifuatazo. Kwa hivyo unakumbuka vile tumesema hapa, si ndio? Tumesema hapa. Aisifuye mfua imemnyea. Yasiyopita si ndwele. Kwa hivyo tugange yajayo. Lisilokuja asubuhi ligoje jioni. Mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Mgema akisifiwa tembo ulitia maji. Gagaga ya mganga hufanya nini? Humlaza mgonjwa na matumaini, si ndio? Humlaza mgonjwa na matumaini au humlaza muwele na matumaini. Kinga na kinga ndipo moto wakapo. Akunyimaye tonge hakunyimi nini? Hakunyimi neno. Siku za mwizi ni ngapi? 40. Ru. Kuna watu nimeona wameandika aro. 40. Mwana wa mhunzi asiposama huvukuta. Unaweza sema huvuvia au hufukuta, zote ni sawa. Twende swali la pili. Ambatanisha methali za A na B ambazo zinatoa maana inayokaribiana. Baada ya dhiki faraja. Kwa hivyo hakuna refu lisilokuwa na ncha. Damu ni nzito kuliko maji, ni isipowasha hunyeza. Fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa hivyo hamadi kibidoni au ni iliyo kibidoni. Nini? Vizuri. Pia kuna moja shika si kumi nenda rudi, afadhali ndoteni kama ambari kutanda. Haraka haraka haina baraka, ni mwenda pole hajikwai. Kidole kimoja akivunji chawa, ni jifia moja aliinjiki chungu. Subira huvuta heri, ni mstahimilivu hula nini? Njia mbili zilimshinda fisi, ni mwangaza mbili, moja hufanya nini? Umponyoka. Badubadu uishia gogo, ni chovya chovya umaliza buyu la asali. Cha kuvunda hakina ubani, maana yake ni cha kuzama hakina rubani. Ulifanya swali la tatu. Andika methali zinazolingana na maelezo haya. Usimdharau na kumcheka mwenzako anapodhikika, maana dhiki kama hizo zinaweza kukupata pia. Kwa hivyo ukuni juu ya uchanga ucheka ulio nini? Ulio motoni. Au mcheka kilema hafi akijamfika. Kila anayesafiri sehemu mbalimbali kwa minajili ya kuzuru hujifunza mambo mengi. Atangaye sana na jua ujua. Atangaye sana na jua ujua, au kutembea kwingi kuona nini? Yeyote anayebuni jambo nzuri anafaa kufahamu kuwa hata kama halitamfaidi yeye, litakuja kuwanufaisha wengine au kizazi kijacho. Ajengaye siye alalaye, au mkulima mmoja walaji wengi. Vizuri. Tusitarajie mabadiliko kutokea ghafla. Mambo hitaji muda ndipo yaelekee vyema. Mabadiliko kwa mjukuu huanza na babu. Au subira hufanya nini? Huvuta heri. Matatizo yanayompata mtu mara kwa mara katika kazi yake Ndiyo hukuza tajriba yake na kumfanya awe na ujuzi wa kuitenda kazi hiyo vyema. Kwa hivyo ni kujikwaa si kuanguka, bali ni kwenda mbele. Ukupigao ndio hufanya nini? Ukufunzao. Tusimdharau au kumchukia mtu kabisa kabisa kwa matendo yake yasiyodhihirisha, kwani anaweza kuwa na mambo mengine mazuri yaliyo na faida kwetu. Baniani mbaya kiatu chake ni nini? Ni dawa. Au mwana wa mui ni dawa ya nani? Ya mlango. Haifai kufanya mapendeleo kwa kuchukia vya wenzako na kutunza vyema vilivyo vyako. Kwa hivyo unasema nini? Mui huwa mwema vizuri. Ni vyema kujitegemea mwenyewe na kula jasho lako kuliko kutegemea vya ndugu. Kwa hivyo ni mtegemea cha nduguye ufa hali maskini, au nguo ya kuwazima isetiri wapi? Matako. Hakuna mtu mkali au asiyefaa kwa watu wote. Haikosi kuna watu anaowasaidia, anaongea nao kwa upole na masikilizano. Chui naye ana nani? Ana mkwe au mkaju mui unatumbiriwe. Inafaa mtu mwema ajiepushe na kundi mbaya ambalo mara kwa mara linaadhibiwa au ambalo lina rekodi mbaya katika jamii, asije naye akapatwa na maafa. Aliye kando haangukiwi na nini? Na mti. Kwa hivyo huo ndio mwisho wa methali.